Jumapili njema mtazamaji, matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaitegea Mbiu Wikendi. Karibu ukijua kikali kinaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya taifa hili la Kenya. Karibu tuandamane kwa takriban nusu saa ni kupashe taarifa ambazo zimejiri katika maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Mimi ni Suleiman Yeri. Tukianza taarifa hizi ni kwamba muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umezitaka kampuni za kigeni zinazowaajiri wafanyikazi kutoka humu nchini kufuata sheria za leba. Akizungumza mjini Kisumu, naibu katibu mkuu wa COTU Benson Okwaro amesema kuwa baadhi ya makampuni ambayo yamesajili makao makuu nchini na za nje ilhali yameruhusiwa kusajili na kuendesha biashara humu nchini yanaongoza katika kuwadhulumu wafanyikazi wa humu nchini.
I want to tell the Kenyan government and those foreign investors in Kenya that they will never go to China and invest in China and frustrate the Chinese, and the Chinese will allow them to do that. Why then do they allow Kenyans to be frustrated by foreigners just because of investment? We have a lot of Kenyans who can invest in this country. But if we have to get foreigners who have got to invest in this country, they must go with the rules that are in this country, the rules that have been enacted by the Kenyan parliament, and they must follow. If they don't follow, then time has reached when the trade unions are going to work together. And I want to make a special plea to my colleagues, the union, the COTU affiliates. Let us team up, and in our next 1 or 2 weeks, I'm going to call a press conference in Nairobi where we'll bring all the general secretaries to come out and mention employers who are frustrating the Kenyan employees.
Na jamii sita zinazoishi kaunti ya Samburu zimepokea vyeti vya kumiliki ardhi iliyogawanywa kutoka mashamba makubwa katika eneo hilo katika hatua inayotazamiwa kuleta utulivu baada ya miaka mingi ya migogoro kuhusu umiliki wa ardhi katika eneo hilo. Vyeti hivyo vimetolewa kupitia juhudi za shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO na wakfu wa mashamba makubwa wa Northern Rangelands, serikali ya kaunti ya Samburu, tume ya ardhi nchini na msaada kutoka kwa Umoja wa Ulaya EU. Utoaji wa vyeti hivyo ulishuhudiwa na Rais wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ambaye amekuwa katika ziara humu nchini.
We have to learn to conserve precious things that don't have a price, like nature, and things that have a price because you have to buy them.
Kulingana na hizo process na vile najua shida kubwa kutohamasisha watu. Watu wakihamasishwa wapate kuelewa ni umuhimu gani hiyo title iko naye. Na sisi tulianza kitambo hiyo nini, tulianza 2001.
It's a lengthy process na inachukua karibu mwaka, na hiyo ni muhimu sana kwa sababu sasa hiyo inapea community nguvu ya kumiliki ardhi yao. Hakuna mtu sasa anaweza cheza na ardhi ya jamii. Community sasa wanaweza panga matumizi ya rasilimali zao.
Na tukielekea eneo la Kilifi ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imewarai wakazi kutekeleza sheria za utupaji taka kikamilifu ili kuzuia msambao wa magonjwa mbalimbali. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya mazingira katika kaunti ya Kilifi, Zainab Mohamed, amesema mikakati duni ya utupaji na ukusanyaji taka unaweka wakazi kwenye athari ya kuambukizwa maradhi mbalimbali huku kukiwa na uharibifu wa mazingira. Aidha, amezitaka kampuni zinazoendesha shughuli zake kwenye kaunti hiyo kuhakikisha biashara zao haziathiri mazingira.
Diapers imekuwa na changamoto hasa, tunasema it's not disposable kwa sababu wakati mwingi hata kurusha kwake inakuwa ni shida. Kwa hivyo ni kwamba leo tuko hapa tunahamasisha wanakijiji wa Maweni wadumishe usafi, lakini swala hili pia tumeliona ni changamoto na tutaona vile tunavyoweza kufanya ili kusaidiana wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba disposal ya diapers inaangaziwa vilivyo ili kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa safi Zaidi.
Hizi diapers hazichomeki wala hazifanyiki lolote. Kwa hivyo nilikimbilia ofisi kwa Asad Sheumbe, nikazungumza naye, akanipa hapa Mr. Mwalongo, kisha akanipa Madam Zena. Tukazungumza pamoja na wakaniambia ni waite wa kazi ili tufanye usafi. Kwa siku ya leo nafurahika tuonesha kitu ambacho kilichoko ambacho ni live, na pia naomba katika ofisi yao tufanye awareness, tuje tena tukutane na wananchi tufanye usafi.
Limekuwa changamoto katika hali ya kusafisha miji yetu kwa sababu haziwezi kuwa disposed of. So ni mwelekeo, ni wito wetu kama Kilifi County kutoa kwa hawa ambao wanatengeneza hizi diapers kwamba waweze kushughulika na ile EPR. Hii ni Extended Producers Responsibility, kwamba yeye kama ambaye ni mfanyabiashara wa kutoa hizo diapers analo jukumu la kuhakikisha kwamba hizi diapers hazichafui mazingira yetu.
Tukisalia katika kaunti hiyo ya Kilifi ni kwamba zaidi ya familia 400 katika kaunti ya Kilifi zimenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa shirika la Direct Aid Kenya, ikiwa ni miongoni mwa mikakati ya shirika hilo kuzisaidia zaidi ya familia 6,000 kote nchini ambazo zinakabiliwa na makali ya njaa na ukame unaoendelea kushuhudiwa humu nchini. Akizungumza wakati wa ugawanyaji wa chakula hicho, balozi wa Kuwait nchini Kenya Kusei Rashid Al Farhan amesema chakula hicho kitaweza kuwakimu wakazi hao kwa zaidi ya miezi miwili, huku akidokeza kuwa chakula zaidi cha msaada kitawasili humu nchini kutoka taifa la Kuwait mwezi ujao.
Jamii zao, Mungu awaondolee magonjwa, Mungu awape mafanikio katika kila jambo analofanya.
Kumbuka kwamba tuwanyonge, tuwadhaifu, ndipo maana likajitokeza kuwa kwamba likapate kukuunua.
This is the first airplane that arrived from Kuwait. We're hoping that there are some more because Kuwait is doing also other aid to other countries, but there is two more airplanes that are coming to Kenya soon, inshallah, to help giving out to other families.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Ababu Namwamba ametangaza kuwa hatawania wadhifa wowote wa kisiasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ababu amesema badala yake atajihusisha na kumtafutia naibu rais William Ruto kura za urais. Akizungumza mjini Busia baada ya kufungua warsha ya akina mama kutoka eneo la Magharibi, Namwamba ameelezea kujitolea kwake kuhakikisha kuwa Ruto anashinda wadhifa huo. Aidha, amesifia hatua kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kujiunga na naibu rais. Ababu alikuwa mbunge wa Budalangi kati ya mwaka 2007 na 2017 kabla ya kubwagwa na Raphael Wanjala baada ya kukigura chama cha ODM na kuwania kupitia chama cha Leba.
Mwanzoni mwa mwezi huu niliweka wazi ya kwamba sitawania wadhifa wowote katika kura ya mwaka 2022. Kuna shughuli ambayo nitajishughulisha nayo. Nimeshika nambari fulani katika first 11 katika timu ya Mheshimiwa William Ruto Hustler Nation, na hilo ndilo gurudumu ninasukuma na nitasukuma mpaka mwisho wa kipindi hiki cha siasa. So sisimami kura, lakini niko pale ndani kabisa, frontline first 11 ya Mheshimiwa William Ruto.
Vuguvugu la Azimio la Umoja linaloongozwa na Raila Odinga limeendeleza kampeni jijini Nairobi. Hapo jana Raila na kikosi chake alikuwa katika kaunti ya Murang'a ambapo alitoa ahadi za kuimarisha uchumi wa taifa kwa kupambana na ufisadi na kuimarisha kilimo na elimu. Jijini Nairobi, vuguvugu hilo limeendelea kutoa ahadi za kuboresha maisha ya wakazi wa jiji hili.
Azimio! Azimio! Azimio Tibim! Azimio Ria! Azimio Telala! Asanteni. Waluya, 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 Waluya! Asante, Mungu awabariki sana. Asante. Watapata mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa. Sawa sawa. Alafu tutaona tunajenga masoko mazuri pale ambayo kina mama wanaweza kufanya biashara sawa sawa. Tutajenga manyumba inaitwa low cost housing Mapana ya kisasa, lakini ambaye thamani yake si mamilioni, ni maalum peke yake.
Tuko tayari kufanyia baba kazi, si ndio? Wale watu wengine wako room 350, si ndio? Sisi tufanye kazi. Baba atupatie kazi kama vijana. Mimi ni Nora Bosibori, boss wa Dago, bunge mtarajiwa Dagoretti North.
Nimesikia wengi wakija hapa wakasema tuna shida hapa baba, barabara mbaya, manyumba mbaya, wengi wamesema hivyo, na mko na bahati pekee ya Nairobi kutoa president wa kwanza kutoka hapa Nairobi, na huyo ni Raila Amolo Odinga. Nairobi mnatoa president wa tano, na mjivunie kwa sababu hizi shida zote Raila anajua hizi shida. Watu wa Nairobi mujue, sisi watu wa Western tuko na Raila Amolo Odinga. Mrengo wa kubomoa na mrengo wa kujenga. Nyinyi mtakuwa mrengo gani? Mrengo gani? Nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio, Azimio. Sasa juzi mliona kuna wenzetu wawili walienda wakanunuliwa kwa bei ya jioni. Unajua bei ya jioni, wanasema unanunua moja unapata la pili bure, au sio?
Mimi nimefanya kazi na watu wengi, najua Mudavadi, najua Ruto, najua Wetangula. Kama kuna shida hapa Kenya, na najua rais ni jemadari mkuu, who can be the commander in chief of the Kenya Defence Forces kulinda Kenya hii ni nani? Ni nani? Ya mwisho, Kenya inastahili heshima. Kenya inastahili nini? Hamwezi kupeleka mwizi akutane na Biden, huwezi kutuma mwizi akutane na Ramaphosa. Tunataka rais wa Kenya akiingia mahali anaonekana kama shujaa tena mzalendo.
Haya, tukiachana na Azimio sasa tuangalie OKA. Baada ya siku tatu ya kuzuru eneo la Ukambani, vinara wa One Kenya Alliance leo wapo katika kaunti ya Kirinyaga wakilenga kuukwea mlima na kuimarisha mrengo wao kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 9.
Umoja wetu, viongozi wa vyama mbalimbali, lakini tunasimama pamoja tukiceria wagiriru wa bururi. Mbere ya ngamwariria tondu umuthi ngumuboboro nditena haraka, ndirenda kwamba gwita ageni aitu.
Naam, tutarudi katika eneo hilo baadaye kusikiza viongozi wengine wa OKA ambao wapo katika eneo hilo wanasema nini, lakini tuangalie hili sasa hivi ambapo Naibu Rais William Ruto leo alirejea tena katika kaunti ya Kiambu siku mbili tu baada ya misururu ya mikutano mingine katika kaunti hiyo. Ruto ameendelea kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga.
Ati mimi nasikia, mumesikia ati kuna watu wachache wanataka kuketi chini kwa mahoteli na maofisi ati watupangie mtu ya kitendawili ati aongoze sisi, ati na wamemwambia atafute pesa kidogo ili apatie hawa vijana handouts. Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, vijana wa Limuru ni wa kupangwa na handouts? Vijana wa Limuru ni wa kupangwa na handouts? Tunamwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata na wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na pesa kidogo ya handouts. Hawa vijana wanaotaka kujipanga na ajira na biashara na kazi.
Sasa William Ruto mheshimiwa, ukiapishwa kama rais tarehe 9 mwezi wa 8, tubadilishe mfumo unaosumbua wananchi wa Kenya wa CBC, tulete mtoto kutoka class 1 mpaka 8.
Form 1 mpaka 4 na university watu wakae mzuri. Waluya hapa maulile nyenye bengo baluya befwe.
Na sisi tumehama huko ODM. Na sisi tumeungana na Hustler Nation. Na sisi watu wa pwani wote tumehama kule ODM, tumekuja Hustler Nation. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi, msidanganywe ati kuletewa huyu mzee wa kitendawili. Mimi nataka niwaambie ametupotezea wakati muda mwingi sana, lakini sasa tunasema pwani yote kwamba sisi ni watu wa Hustler Nation.
Nataka niwaambie watu wa Limuru, nilikuwa bunge, mbunge wa hapa akaniambia ati mmemtuma awapeleke kwa ODM. Mlituma yeye? Mlimtuma? Na msidanganywe, Azimio ni ODM na ODM ni Azimio. Na nyoka hata mpaka rangi gani, nyoka ni nyoka.
Sisi tunaheshimu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu. Tutamheshimu sasa na tutamheshimu akistaafu. Ile hatutakubali ni yeye kutuachia Raila Odinga.
Naam, nataka turudi katika eneo la Kirinyaga tuweze kumsikiliza kiongozi wa Kenya Martha Karua ambaye ni mmoja wa vinara wa OKA akiwa anazungumza katika eneo lile katika mkutano huo wa Kirinyaga sasa hivi.
Mchele wa horticulture, kila mkulima ashughulikiwe na county government. Na mimi kama kiongozi anatafuta kura, mimi nafanya kazi na viongozi wa wakulima, wale wakulima wamejichagulia, sio wale ati ni marafiki zangu, ni wale wakulima wamejichagulia. Na uongozi wetu utakuwa ni wa kuona ya kwamba tuko karibu na wakulima, watuambie shida zao tuweze kutatua. Nimeona vijana wetu hapa wakifanya entertainment nzuri sana. Tunataka county iwe inakuza talent development na kusaidia vijana wetu kukuza talent zao ndivyo waweze kuendelea. Kuona tunapatia vijana wetu nafasi ya mentoring na ya kupata experience ndio wafanye kazi. Lakini nimwambie, hata nikisimama hapa nimwambie zile kazi zote tutawafanyia bila kuwa na msimamo wa kukataa ufisadi, hakuna kazi tutawafanyia. Na ndio unasikia Wiper wakisema kazi bila wizi, sababu wizi ukiingia huwezi ukafanyia Wakenya kazi. Tunawauliza sisi sote viongozi, muangalie mwenendo wa kila mmoja wetu. Wale tumekuwa kwa uongozi kwa muda mrefu, kila mtu anajulikana. Kama kila mahali unapitia na kuomba tusichague mtu wa aina hiyo, awe ni MCA, awe ni governor, awe ni president. Tafuta mtu mwaminifu, yule atachunga mali. Na ukumbuke hakuna wakati fisi anaweza ajiliwa kulinda kondoo. Kesho utakuta kondoo wako hawako. Angalia kama yule anakukujia na maneno mazuri, kama ni fisi amevaa ngozi ya nini? Ya kondoo. Andu aitu tutigeite tukionoria. Turi andu ogi, ona ungikorwo ndwina mbeca kana ndwina wira, akiri ya waberwo ni Ngai wina.
Tukitoka OKA tuangazie taarifa hii inayofungamana na chama cha ANC ambapo kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi ametetea uamuzi wake wa kujiunga na naibu rais William Ruto akisema kuwa viongozi wenza katika muungano wa One Kenya Alliance walionyesha dalili za kumuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga. Mudavadi amemtaja Raila kuwa mradi wa serikali.
We make political decisions, but I want to say this. When we stood there at NDC, ANC had told me very clearly that Azimio is not an option.
That is a project. It's a state project. And the Kenyans were saying hatutaki mradi wa serikali. Tunataka tuchague kiongozi wa Kenya. Hatutaki mradi wa serikali. Okay? They made it very clear. So if the party, ANC, made it very clear that that is the direction, then we had to distance ourselves from the mradi wa serikali. And the truth of the matter is that when we were engaging with some of the members who were in that OKA wing, we could see that wao walikuwa wanataka kuegemea kwa mradi wa serikali, na wananchi hawakutaka mradi wa serikali, wanataka wachague viongozi wao. So I stood with the people.
Tukiachana na masuala ya siasa, ni kwamba kundi moja la vijana wenye ulemavu wa kusikia katika kaunti ya Kwale wanaendelea kuwashangaza wengi kutokana na ujuzi wao wa kupika na kuandalia wateja vyakula katika mkahawa wanaosimamia wao, kutokea wapishi wanaohudumu na hata meneja, wote hawana uwezo wa kusikia, ila wanazidi kuwavutia wateja katika mkahawa wao. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alitembelea mkahawa huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika mojawapo ya vichochoro vya mji wa Kwale kuna mkahawa maarufu Deaf Center. Si mkahawa wa kifahari vile, ila una wingi wa vyakula vya kawaida vinavyopikwa. Tunawasili tu wakati ambapo kiamsha kinywa kimemalizika, lakini kwa wale wanaotaka chakula cha mchana cha mapema kuna pilau iliyopikwa tayari. Jumia Ngovi ni mhudumu na vilevile mweka hazina. Alipakimbilia hapa baada ya kusitisha masomo yake ya shule ya msingi kufuatia ukosefu wa karo.
Mi nilienda shule ya msingi nikamaliza darasa la 8. Baada ya kumaliza nikarudi nyumbani, nikangoja, nikauliza wazazi wangu vipi mambo ya kunipeleka shule high school. Mama akasema we ngoja tu.
Jumia hayupo pekee, kuna wengine wengi ambao masomo yao yalisitishwa ghafla bin vu kufuatia uchochole na kutafuta usuhuba hapa. Hata hivyo, imekuwa safari ya pandashuka haswa virusi vya korona vilipobisha hodi.
So kwa sababu kuna deaf, kuna wale walemavu wengine ambao wasikia, wengine wamemaliza form 4, wengine wamemaliza form 3 after vocational, but hawana reason za kufanya. So wanakuja inabidi ili wakuja watafute maisha. Okay, wakati mara ya kwanza walipoanza hii hoteli kabla ya corona haijaanza, the first time tulikuwa tulianza na chai, mahamri, ile ndio tumeanza hiyo ile kahawa ile za kahawa kidogo kwanza. Sasa tumeanza, wengi wakaja huku, walemavu watu sijui wanajua kupika chai vizuri. Sasa tukaendelea hivyo pole pole pole, baadaye katokea corona. So baada ya kila mmoja akaenda nyumbani. Sasa tukawa na changamoto nyingi sana, kupata chakula ni kwa ngumu,
Salimi ambaye vilevile ni mwalimu anasema kuwa vijana hawa wanafunzwa ujuzi wa biashara na jinsi ya kujitegemea.
hawajui, wamekaa tu nyumbani, so hawana faida yoyote. So say they have a different opportunity ambazo watakuwa wamezipata.
Mawasiliano baina yao na watu wasiong'amua lugha ya ishara inatoa changamoto kuu. Kwa mfano, kuagiza aina ya chakula na gharama yake ina mshikili wake.
Alafu mambo mawili
Kwa sababu kitambo ujue ni pesa ngapi yenye unafaa kulipa ukishakula hiyo chakula, kwenye maelezo ndio huwa tunapata changamoto sana hapo.
unapata vitu vingine nakuja baadaye, so unaanza inakuwa ngumu sasa, unaanza kufight, so ile communication kwa wale wengine inakuwa ni shida.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo yenye kutia moyo na yenye kujenga imani kwamba pia hata kama una ulemavu wowote ule unaweza kufanya biashara yako na ikawa biashara ambayo ni ya manufaa na faida kwako. Na hapo ndipo tunapofika tamati ya Mbiu Weekend. Mimi ni Suleiman Yeri, tuungane tena saa 1 kwenye KTN Leo Weekend.